Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, naitwa Mchungaji Happy Paulo Saidi, ni mchungaji wa Efatha Maungani, ni kituo kidogo chini ya baba yangu Nabii Heri. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo iliyo nzuri, kwa ajili ya mapenzi yake Mungu ametupa neema hii kuifanya kazi ya Bwana shambani mwake. Mtumishi wa Mungu, sasa hii niko mahali hapa, niko hewani. Napenda kukupa taarifa ndogo tu kwa habari ya ibada ya Jumapili. Ibada ya Jumapili ni ibada ya kuyapokea mambo mapya. Maana huu mwezi tulionao ni mwezi wa 8, lakini mwezi huu unaambatana neno ni mwezi wa mambo mapya, ni mwezi mpya. Kwa hiyo napenda kukupa taarifa ya ibada hii ya Jumapili. Ni ibada ya kipekee. Ni ibada yale Mungu aliyokuandalia mambo mapya. Mwezi wa 7 tulikuwa katika ukamilifu, lakini mwezi wa 8 ni mwezi wa kuyapokea mambo mapya. Kwa hiyo napenda kukaribisha katika ibada ya Jumapili hii. Tuyaache yale ya kale, sasa tuingie katika mapya. Manake mfano mdogo tu, kama una maji yamejaa ndani ya ndoo na kama bado hayajapunguzwa, manake hapana sehemu pa kuingia sehemu nyingine maji. Kwa hiyo na mtu yoyote mwenye kubeba mambo ya kale, mwenye kubeba mambo yaliyosababisha toka alipokuwa katika ujana wake au katika udogo wake, bado anatembea nayo, sio rahisi kupokea kitu kipya. Ni sawasawa na neno la kitabu cha Isaya 43, ukisoma pale chini mstari wa kama 10 na ngapi hivi, 18, nasema kwamba usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari mambo ya zamani. Neno la Mungu linasema kwamba usiyakumbuke wala usiyatafakari. Kwa lugha nyingine, huyatakiwi uyatafakari mambo yaliyokuwa yakuumiza, mambo yaliyokutokea kwenye maisha yako. Ni sawa sawa kitu kilichokuwa kimepita huwezi kukirejesha kukipeleka mbele. Lazima cha mbele ukichukue, cha nyuma ukiache. Sasa Mungu wetu anasema usiyakumbuke hayo mambo ya zamani. Kwa sababu mtu yote mwenye mambo ya zamani Mungu hawezi kusema naye. Na mtu yote mwenye mambo ya zamani, hata kama kuna kitu Mungu anataka kumpa, hawezi kumpa. Kwa hiyo muujiza wa kwanza ili Mungu akupe ni vile unavyoyaacha mambo ya zamani, yale uliyokata tamaa. Mungu akiangalia huku ndani yako anaona kuna kitu kipya, anaona kuna mwendelezo. Ninaamini Mungu wetu humpa mtu sawasawa na ile kiu na shauku alionayo. Kwa hiyo mimi napenda kukwambia, shauku yako ndio sababisha kupokea. Ya kale yamepita, na neno la Mungu linasema ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kwa lugha nyingine, maisha tulionayo, maisha ya wokovu tulionayo, hatuhitaji kuyakumbuka mambo ya kale. Sawa uliumizwa, sawa ulizulumiwa, sawa kuna mtu alikukataa katikati ya uchumba akakukataa, akakudhihaki. Manake Mungu ana njia nyingi. Yamkini Mungu alikuwa anakuepusha na hicho kitu, anataka upate kipya hicho ulichokuwa unataka kuendea, lakini Mungu aliona anasema hautafikia katika wokovu wako, hautafikia kile katika kumwabudu. Kwa hiyo Mungu anawahi kukiondoa ghafla. Kwa akili ya kibinadamu unaweza kusema hapana, Mungu huyu amana kanifanyia hivi, lakini Mungu yeye anasema anatuwazia yaliyo mema, atuwazia yaliyo mabaya. Binti, inawezekana wewe ulifika ukaenda kazini, ukaumizwa na bosi wako kazini, ukasemwa maneno mabaya, mpaka leo upo kazini, lakini unakanda na maumivu. Ukimwangalia bosi wako unamuona kwamba huyu ni adui. Yaondoe hayo ya kale, Mungu afanye njia. Na ndio maana anasema nitafanya njia katikati ya jangwa. Jangwa ulilonalo Mungu anaweza akafanya njia. Mateso ulionao Mungu anaweza akafanya njia. Inategemea wewe unaruhusu kwako Mungu kama nani. Mungu unamuona yeye amekuokoa, hawezi. Mungu unaona kwamba alikuleta hapa kanisani kwamba wewe amekuleta tu? Hapana. Kila mtu aliyemleta mahali hapa kanisani, Mungu ana sababu na yeye ana kitu anataka kumpa kitu kizuri kuliko vile unafikiri wewe. Kwa mimi napenda kukaribisha ibada ya Jumapili. Karibu sana.
Tutakuwa tuna ibada ya kipekee, ni ibada ya kufuta maneno yaliyosemwa, yawe yamesemwa kwenye mizimu, yawe yamesemwa toka katika kuzaliwa kwako. Kuna wengine yanatokana na damu za kuzaliwa kwao. Kuna maneno yalisemwa, lakini kupitia ile damu ya ukoo wa baba yake yale maneno ina bado mpaka leo anamfuatilia. Kwa hiyo Jumapili tuna kazi ya kuyafuta ya maneno na kuchana kila mihuri iliyoandikwa kupitia maneno na maandishi. Hayo maneno yote tunaenda kuyaondoa Jumapili. Lolote unaloliona kwenye akili yako, unajihisi kuna sauti inakuambia kwamba utakufa. Kuna watu walitamka kwenye maisha yao kwamba utakufa. Sasa hiyo sauti bado inaongea. Kuna shangazi zako alikutamkia kwamba wewe hautaolewa. Hayo maneno bado yanaishi. Na Biblia inasema kinywa cha mwanadamu ni dhaifu, kinywa cha mwanadamu ni kinaua. Kwa hiyo Jumapili tunaenda kubadilisha yale maneno yaliyosemwa, tunaweka katika kweli ya Mungu ili ijidhihirishe kwako, upate kumwabudu Mungu, upate kumtukuza Mungu. Na Biblia inasema mtu mwenye kifungo hawezi kumwabudu Mungu, hawezi kufurahisha Mungu, hawezi kumtukuza Mungu. Lakini mtu mwenye aliondolewa kifungo ni mtu mwenye kumpenda Mungu na kumtolea Mungu na kumfurahisha Mungu. Kwa hiyo ninakualika Jumapili, karibu sana. Tuko hapa Efatha Maungani. Kama unatoka mjini, panda gari la Maungani, shuka kwa Kibunju. Ukishuka kwa Kibunju pale kuna bodaboda, waambie nipelekeni kanisani Efatha Shimoni kule kwa Mremi, watakuleta mahali hapo. Ikiwa unatoka Fumba hivyo panda gari la Fumba. Ikiwa unatoka Kisakasaka panda la gari la Kisakasaka. Lakini kama uko jirani hapa Shakani, unakuja tu kwa miguu. Kwa kweli tunakukaribisha, tunakupenda. Biblia inasema hivi, anasema njoni kwangu nyote mnasumbuka na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Amani ya Kristo itawale. Tunakualika mahali hapa, karibu sana. Mungu akubariki, uwe pamoja nasi popote ulipo, iwe daa popote. Tutakuwa na ibada nzuri ya kusababisha kufuta hatima iliyokutesa toka kuzaliwa kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakupenda sana. Amen.